Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kuzuia kuchezewa shamba lako na kuibiwa mazao yako kishirikina. Nimewaletea dua ya kuchezewa shamba lako na kuibiwa mazao yako kishirikina kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu ambao wanaolima mashamba wanatoa mazao mazuri, ila wengine utawakuta kwamba wanashindwa kupata mazao mazuri, na ukiangalia mazao jinsi yalivyo stawi na ukubwa wa mashamba ni tofauti. Unakuwa unatarajia kuvuna gunia 100, unakuja kuvuna gunia 30 au 50. Kwa mwenzio mwenye hiyo kinga atakuwa amevuna gunia 100 kwa kipimo kimoja na shamba lako, na mazao pia yatakuwa yamestawi kwa kiwango sawa, ila mwenzio anakuja kutoa mazao mengi kupita wewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa unachezewa shamba lako, mazao yanaibiwa kishirikina kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jinsi ya kuzuia na kujinasua usichezewe shamba lako na usiibiwe mazao yako kishirikina. Kabla kabisa hujaenda kupanda mazao yako, utachukua mbegu yenyewe, utaichukua mbegu yenyewe, utaisomea dua hii ya kuanza na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Utaisomea mbegu hiyo au mbegu hizo. Baada ya kumaliza ndipo utaenda kupanda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wachawi au wanga wanaochukua mazao ya watu kishirikina, hapo kwako watakuwa wamefeli kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.